Serikali imeshaingiza huko milioni 100 ngapi? 500, milioni 530 mpaka leo wananchi hawapati maji, na maji yako mengi tu hayo.
530.
Sasa wewe angalia, hata waya wenyewe nimeona umekata ule, umebadilisha, unaleta waya mwingine kuleta hapa.
Ya ndio.
Tatizo langu ni kwamba wakati mna design huu mfumo wa umeme hapa hamkuyaona hayo? Si wewe ndio nimeona unakata waya kule unataka kuweka mwingine, unaubadilisha ule kwa sababu ule umefanyaje?
Ah, ni kweli mkuu. Unaona? Mkuu.
Hiyo cable, hii cable.
Hii cable ndio na replace naweka hii.
Ehe. Ehe.
Unajua nini
Kwa sababu nini?
ya sababu kubwa ile mota ni kubwa. Kwa hiyo haiwezi kutembea na hii cable kwa sababu inakuwa inapata heat.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio tunafanya replace.
sasa huyo mtaalamu wewe bwana, huyo wakati anaweka hii cable hakujua ile mota kwamba hii cable haiwezi kuibeba. Lakini kwa nini unafanya vitu ambavyo vya kiuni? Hebu huyu nani awekwe ndani, huyu mkandarasi, hebu mtafute tumweke ndani kama siku kadhaa.
Mkandarasi. Sawa.
Anaitwa nani huyu?
Jina lake anaitwa nani?
John.
John nani sijui. Kwa sababu
Lakini kampuni yake inaitwa Speed Building.
ni yule wa speed.
Speed Building, yes. Speed Building.
Kwa sababu kama watu hawakufuata specification. Mota unasema wewe kwa mujibu wa wewe kwamba ile ni kubwa kuliko hii cable. Leo mnabadilisha cable, mmeweka cable nyingine hapa, sijui kimeungua nini, mnabadilisha, mara mnasema TANESCO. TANESCO tunawaagiza kuja hapa, wanarekebisha kila kitu, mnaibua kitu kingine, mara transformer. Wananchi wanakosa maji. Huu mradi ni katika ile miradi 10 ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imetoa fedha miaka ya 12, 13, 14. Tulitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya wananchi wetu wilaya ya Bukoba vijijini, karibu bilioni 6 nakumbuka na ushe. Sasa tumekuwa tunafuatilia miradi yote, iko miradi 10. Tukafanikiwa karibu miradi yote sasa inafanya kazi. Hata huu ulikuwa unakwenda vizuri. Lakini huyu ambaye wanaita sijui speed nani sijui, miliki wake John. Kwanza huyu ilikuwa tumweke ndani kwa sababu alikuwa ameingia mitini na fedha za pampu. Wakati tunamtafuta akaleta pampu kabla ya siku yenyewe, sijui alipata habari wapi kwamba tunamtafuta. Pampu tukaishuhudia, akaja akainstall. Lakini sasa ni tangu mwaka jana karibu mwezi wa 6, wananchi 3000 wako kule wanasubiri maji hapa, hakamilishi. Sasa nimekagua tena, kwanza walalamika kuhusu ile control box wanapo pump maji inakwenda kwenye low voltage. Nikawaagiza watu wa TANESCO waje hapa. TANESCO haraka kabisa wakafika hapa. Tena namshukuru sana Engineer Maze. Engineer Maze nilipomwambia tu kuna tatizo hapa, mara moja akaja hapa, mafundi wake wakaja wakarekebisha. Aya, sasa leo tunakuja hapa maji yaendelee hayapatikani kule. Ukiwauliza sijui kuna chombo gani kimeungua kwenye control box, wameweka kingine. Leo tena wanasema cable inayotoka kwenye pampu uwezo wake pampu ni kubwa, cable ni ndogo. Hatuwezi kuvumilia, watu wanapata shida kule. Na tumesha inject milioni 500, huyu mkandarasi kisha chukua zaidi ya milioni 400 hapa. Kila siku ni kisingizio, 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 kisingizio. Kwa hiyo tatizo kubwa hapa ni huyu mkandarasi, nadhani inawezekana uwezo wake ni mdogo. Tumechukua mkandarasi ambaye uwezo wake ni mdogo katika hii kazi, kwa sababu siku zote ni visingizio, visingizio, visingizio. Hawezi kukubali hiyo. Kwa hiyo nimemwagiza mkurugenzi, kama kuna uwezekano asitishe mkataba wa huyu, aweke mwingine amalizie kazi hapa, ili wananchi wetu 3000 kule kwenye kijiji hiki cha Lukindo, kata ya Katoma, wapate maji hapa Bukoba vijijini. Lakini nasikia anadaiwa tena na waliochimba mtaro na walioota kokoto hapo. Sasa kwa mfano walioota kokoto wanadai 60,000. Watu wanasota kila siku shilingi 60,000. Nimemwambia mkurugenzi, hebu waangalie wa uwezekano wa kuwalipa hao wanaodai hela kidogo kidogo hizi. Watakuja kumkata huyu jamaa kwenye darasa kwenye malipo yake hayo yaliyobaki. Lakini nimeshaagiza mkuu wa polisi amkamate, amweke ndani kwanza, tuanze kujuana kwanza katika namna hiyo.
Sababu kwanza tu, ile mwanzoni ilikuwa tumweke ndani alipoingia mitini na fedha za pampu. Akanunua pampu haraka haraka akaileta, tukaenda kuverify na wataalamu wakakubaliana nayo, tukamwacha. Sasa bado anaendelea tu, anaendelea kuleta uhuni. Hatuwezi kukubali, na nitafuatilia tena, natoa wiki moja haya yote wayamalize. Leo ni Jumatatu, Jumatatu ijayo mimi nafuatilia tena hapa. One week nimempa mkurugenzi. Next Monday mimi nakuja tena hapa, lakini hata siku ya wakati yote nikiamua kuja nitakuja, lakini nimempa wiki moja mkurugenzi ahakikishe kwamba kila kitu kiko sawa hapa, wananchi wapate maji.